Ipandishe thamani yako, rudisha heshima zako, heshima yako na thamani yako irejee, na ukubalike katika jamii, ukubalike mahala ulipo, ukubalike sehemu uendapo, ukubalike sehemu ambayo uitakayo wewe. Rudisha heshima yako na thamani yako katika ulimwengu uliokuwepo. Anajua mimi Sharifu Teacher kuwa kuna watu wengi sana heshima ya jina lao limepotea. Yeah. Heshima ya jina limepotea, jina halina thamani tena. Wapo wanaishi katika ulimwengu huu kama wamekufa, unaishi kama umekufa yani. Hakuna anayekukumbuka, hakuna anayekufuata, hakuna anayekutaka ushauri, hakuna anayekutaka kwa kheri. Upo upo tu katika huu ulimwengu. Tambua ndugu yangu, mpaka umepata nafasi ya kuwepo katika ulimwengu, hakika haukuja kwa bahati mbaya. Tunapishana daraja, daraja zetu zitapishana. Huyu atakuwa na daraja hii na huyu atakuwa na daraja hii, huyu atakuwa na thamani hii na yule atakuwa na thamani hii, huyu atakuwa na mali kiasi hiki na huyu atakuwa na mali kiasi hiki, lakini hakuna mwanadamu dhaifu mbele ya wanadamu wenzake. Hakuna mwanadamu dhaifu. Kwa hiyo rudisha thamani yako, irudi thamani yako, rudisha jina lako katika ubora kwa kutumia njia hii ninayokufundisha mimi Sharifu Teacher. Hakika na hiki ninachokwambia, kama utakifanyia kazi, majibu utatuletea. Kama utatufanyia kazi, majibu utayaona mwenyewe, kwa sababu tunaangaliwa na watu wengi sana. Mimi nafahamu naangaliwa na watu wengi sana, watu wakubwa na maarufu, watu wa ndani ya serikali na nje ya serikali, tena watu wakubwa sana naangaliwa na wasanii wakubwa tu wananiangalia mimi, lakini hawawezi kucomment, hawawezi kushare, kwa sababu wanaogopa kujulikana ya kuwa namfuatilia Sharifu. Na si wasanii tu peke yake na watu wakubwa, mpaka matabibu wenzangu huwa wananifuatilia. Sijamaindi, sijachukia kwa chochote kile. Nachokuomba subscribe channel yetu. Madhali darasa inakufikia na unapata faida na unatokwa na matongotongo fulani hivi, jambo la kumshukuru sana Mungu. Tuombeane dua, tuzidi kuwa pamoja. Sasa rudisha thamani yako, rudisha jina lako katika ubora wake. Yaani lugha sijui nizungumzie lugha gani ambayo itakuwa iko sahihi, lakini rudisha jina lako katika ubora wake. Yaani jina lirudi katika ubora, thamani irudi katika ubora, uthaminike mbele za watu, au sio mbele za watu, katika jamii. Sasa anaanza kukukumbuka fulani, anakwenda kukukumbuka, hivi kulikuwa na fulani, hivi fulani upo ya. Ili tuuze hiki kitu lazima tumpate fulani. Huo ndo ubora wa jina lako linaporudi kuwa na thamani. Ili kitu hiki kikamilike, anatakiwa awepo fulani, ndivyo? Sasa hii mada ni kwa niaba ya kurudisha thamani yako. Mtanisaidia katika comment, lakini ninachotaka kurudisha ni thamani yako. Yaani wewe jina lako liwe na thamani, bila fulani, bila fulani, bila ya fulani kitu hiki hakiwezi kuwa. Naamini ya kuwa ushadharaulika, naamini ya kuwa umeshuka kithamani, si kinyota, umeshuka kithamani. Yaani unaonekana wa kawaida, poa poa tu. Vijana wa sasa tunasema unaonekana poa poa tu. Kwa nini? Kwa sababu tayari Zile pawa zako za asili na nguvu zako za asili zinazopatikana katika nafsi yako na nyota yako tayari zishaanza kufifia fifia au zimeshafifia. Ndio maana unaishi katika dunia hii, huna unalolifanya likawa zuri mbele za watu na hauonekani kuwa ni mtu mwenye thamani pale unapokwenda kuomba kazi, unapohitaji ushauri, unapohitaji usaidiwe kipesa kimawazo, usaidiwe kipesa kimawazo, kikazi, kivyovyote. Yaani unaonekana kama ni mtu tu usiokuwa na thamani. Sasa hakuna hicho kitu. Mwanadamu yoyote ana thamani zake. Mimi nataka urudishe thamani, nataka urudishe thamani ya jina lako, ukumbukwe kuanzia sasa hivi. Unapokumbukwa kwa kheri, inaweza ikatokea mchongo, mchongo fulani hivi, ukapata mchongo kutoka nchi ya nje, ndani, marafiki, kwa majirani zako, katika harakati fulani unaweza ukapata mchongo. Kwa nini umepata mchongo? Kwa sababu ya tayari jina lako na ile thamani yako ipo katika jamii, bado iko hai, haijakufa. Thamani yako iko hai, ishafufuka. Thamani yako iko hai, inaishi katika midomo ya watu na katika nyoyo za watu. I see, sijui mnanielewa? Sasa okay, twende hivyo, najua kuna baadhi ya watu wananielewa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umepewa gari, pick up, gari ya mizigo, umekwenda kijiweni, umepaki gari yako, unasubiria wateja. Lakini unakuta watu wanapata trip wengine nini, wanakwenda bidhaa na nini, wanarudi. Wewe uko hapo hapo, afu gari umepata, ulikuwa unahangaika, una force upate kazi. Mungu akajalia umepata gari, mtu amekuja amekupa gari, lakini kwa maneno maneno mengi na yani kujiaminisha sana, mpaka umepata gari kitabu tabu. Yani umepata kazi kitabu tabu, umepata chombo fulani hivi, bodaboda, pikipiki, bodaboda, gari, kazi fulani. Lakini katika ile kazi issue inakuja kuingiza wateja, issue inakuja kupokea wateja. Umetafuta pesa kiugumu, ukafungua biashara zako mahala ulipo, fungua mama ntilie, mgahawa fulani hivi, umefungua jambo fulani, lakini umepata pesa kiugumu gumu sana. Ila pale unapoishi, pale unapofanyia kazi, unajikuta ni ola. Unaanza kufikiria madeni sasa. Bosi anataka pesa, au mtaji wako unahitaji pesa ili uendeleze, lakini mambo yanakuwa hayapo. Kwa nini? Kwa sababu thamani yako na uwepo wako na jina lako halipo katika jamii. Yaani tayari unaishi kama umekufa. Nadhani ninaeleweka. Yaani unaishi kama umekufa. Wewe una elimu ya tiba, upo katika madhabahu yako, unasubiria wagonjwa waje kutoka Kenya, Mombasa, kutoka Dubai, kutoka Oman, kutoka Marekani, kutoka China, kutoka Tanga, wapi kadha wa kadha. Unasubiria watu, upo kilengeni, upo zawiani kwako, unasubiria wagonjwa, unatia ubani, lakini hakuna mgonjwa yoyote anayekuja ofisini kwako. Hakuna. Hakuna anayepiga hodi, hakuna. Hakuna anayekuja kukuomba nigee mti, mwanangu anaumwa, hakuna. Alafu fani na elimu ya miti au ya kitabu, mashallah, Mungu kakubariki na unayo. Tunasema thamani yako imekufa. Yaani unaishi duniani lakini tayari binadamu washakusahau. Jina lako tayari lishakufa.
Ima kutokamana na uchawi, ima kutokamana na pawa tu ya kwako, kwa sababu mwanadamu mwingine anakuwa pawa yake inashuka, inashuka tu kutokamana na maasi aliyoyafanya, kutokamana na sadaka zake, kutokamana na harakati zake. Sometimes pawa yako inashuka kutokamana na mambo yako ya kibinadamu unayoyaendea, ile pawa inashuka kwa sababu vile vitu unavyovifanya vina nguvu kushinda ile pawa yako ya asili uliyopewa. Sasa hii yote ni mifano niliyoitoa. Uko kwenye kazi, upo kwenye shirika, umefungua mgahawa, umefungua biashara, umepewa kabidhiwa gari, upo kilingeni, si upo zawiani, lakini unaishi katika ulimwengu, jina lako limefifia. Zamani ulikuwa unaitwa wewe Ibrahimu, Ibrahimu kweli. Ulikuwa unaitwa nani? Ulikuwa unaitwa ya, ulikuwa unaitwa na unasifika, lakini ghafla tu jina lako limekufa, mambo yako yamekufa. Sasa hii ndiyo mada yangu, rudisha thamani yako. Nadhani tumeelewana eh? Rudisha kuanzia sasa hivi. Ninachoelekeza kitu kiko sahihi, nadhani mnanielewa. Na kuomba kama moja subscribe channel yako. Ukiwa msanii, rudisha jina lako kwa kupitia hivi. Ukiwa mcheza mpira, rudisha thamani yako kwa kupitia hivi. Ukiwa mtu yoyote yule ambaye unataka kujulikana katika jamii, mwanasiasa, nani na nani, rudisha thamani yako kwa kutumia tiba hii hapa. Sasa tutakwenda kwa mahesabu kidogo. Naingia kwenye lengo, tunakwenda kwa mahesabu. Mahesabu ambayo nayotaka mimi, utachukua jina lako tu, sio jina la mamako. Chukua jina lako wewe, si wewe fulani ndio huwa anatajika. Sasa chukua jina lako, liandike katika lugha ya Kiarabu au liandike katika lugha ya Kiswahili, kisha hesabu herufi zilizokuwepo pale. Zihesabu zile herufi zilizokuwepo pale, ziko ngapi, zina idadi ya mizani gani? Baada ya kupata idadi ya mizani ya jina lako, kama kimfano A moja, nishie kutolea hii mifano, na kama unaona vipi unarudi katika madarasa yaliyopita. Darasa niliyotoa kuhusiana na nyota zako, unaweza ukafungua. Ile ni kufungua nyota yako, nyota yako ikafunguka. Hii ni kupandisha thamani ya jina lako, lirudi katika jamii, lirudi katika sehemu fulani. Hesabu mizani ya jina lako, hesabu mizani ya jina lako. Baada ya kuhesabu mizani ya jina lako, ukishamaliza kuhesabu, ukishapata idadi ya jina lako, mfano umepata 82, ningekuomba katika 82 ongeza 0, ongeza sifuri nyuma ya 82, maana yake itakuwa ni 820. 82 ukiongeza 0 inakuwa ni 800. Idadi yoyote utakayoipata ongeza na sifuri. Hii ni elimu, na wewe unaoniita Sharifu Bahal, nashukuru jina lako zuri. Mungu azidishe sifa zako ziwe za kheri na zenye kujenga, na Mwenyezi Mungu atusimamishe katika kheri. Kwa hiyo ongeza sifuri katika jina lako. Umepata 200, ongeza sifuri katika jina lako. Umepata 500, ongeza sifuri katika jina lako, katika hiyo namba uliyoipata. Nini maana ya kuongeza sifuri? Maana yake ukiongeza sifuri, sifuri hiyo hiyo zero asili yake ni dunia, yani ndiyo dunia yenyewe hiyo. Elimu za kiroho nakupa hiyo hiyo sifuri ndiyo dunia, ndiyo ulimwengu tuliokuwa nao mwanzo, ndiyo hapo. Baada ukishaongeza sifuri, sasa mfano umepata 800, umepata kama ilikuwa ni 80, ilikuwa ni 82, ukaongeza sifuri ukapata 820. Nakuomba sasa mimi hapa urudishe thamani yako kwako. Saa 7 ya kila siku, saa 7 ya mchana, jua liko katikati ya dunia, ninakuomba kaa kitako. Ukiwa nchi yoyote, kaa ukiwa uko vizuri, ukiwa msafi tu, sawa eh? Kaa ukiwa uko vizuri na ukiwa uko msafi. Ile idadi ya 820 ulioipata saa 7 hiyo, anza kutaja jina lako mwenyewe. Kimfano mimi hapa nataja jina langu, Ya Sharifu, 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 Sharifu. Yani najiita ya Sharifu, ya Sharifu, ya Sharifu, ya Sharifu. Uweze kusema ya Sharifu, sema Sharifu, Sharifu. Lakini hakikisha ndani ya kikao kimoja, sio umenyanyuka, umesimama, sio unaongea na fulani. Hiyo sehemu iwe tulivu, pasiwe na sauti ya aina yoyote. Yaani ukizungumza wewe unajisikia wewe mwenyewe. Sema kwa idadi ya 820. Kama ulipata kwa idadi ya 820 jina lako utasema. Ulipata kwa idadi ya 100 utasema kwa idadi ya 100. Litaje jina lako hilo. Jiite hivyo saa 7 hiyo. Fanya hivyo katika kujirudia rudia muda wa wiki hii moja. Ile siku ya kwanza uliyoifanya, kuna habari utazipata. Kuna mambo fulani utayaona, ima ukiwa katika ndoto, ima ukiwa dhahiri. Unaweza kutafsiri, basi utaendelea nayo. Huwezi, utanitafuta, Sheikh Sharifu, nimeona hivi na hivi na hivi, kwa namba zangu za simu 0742234554. Hii unarudisha thamani yako mwenyewe kwa kutumia ndimi yako. Jiite jina lako, fumba macho, tulia sehemu, pasiwe na kelele ya aina yoyote. Asikuite mtu, waambie wote, bana, mimi sitaki kuitwa muda huu. Anza kazi yako saa 6:40 mpaka saa 7:40 uwe kazi yako umemaliza. Jiite taratibu, ukiwa una idadi kamili, unajua mimi nikihesabu hivi sitopotea kwa idadi hiyo. Kwa hiyo utajiita wewe jina lako. Mimi najiita Sharifu, ya Sharifu, ya Sharifu, ya Sharifu, ya Sharifu mara 82 au mara 820. Fanya hivyo kwa kujirudia rudia muda wa wiki mbili. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, jina lako litaamka na utaanza kukubalika katika jamii na watu wataanza kukukumbuka. Na yule ex wako aliyekuacha atakupigia simu mwenyewe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.